Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
Kuna lawyer fulani anaitwa, I think anaitwa David Kate, alikuwa ameishia NTV na akabaki amebonga juu ya stori za copyright infringement, kama vile raya zinaweza tumia jina Celine Dion to market bullshit.
Mm. Mm. Mm.
So acha tumsikize jo.
Mm.
When someone posts a video using another person's music or artwork without permission, what exactly are they violating under Kenya law?
Yes.
And you can give us a case study if you so wish.
You're just throwing it out there.
Yeah, just.
Yeah. So as you know, on social media platforms, we have music available on the libraries. And this music is for the users and subscribers to use. However, there's a thin line as to what amounts to violation and infringement and what is just free use where you are not encumbering on any other person's rights. So when you use music on social media, for example, you're going on a girls trip or you are just chilling with the boys, you can use the music for your personal use in your personal account. However, social media users know that we have a different kind of accounts. We have business accounts and we have the personal accounts. So if you have a business account and you want to use copyrighted music, you will find using this kind of music will be difficult because either it will be taken down. Secondly, if you use it and you're advertising a product or a service, then that amounts to commercial use.
So up to hapo mnafeel nini juu story? 'Cause basically kila nasema ni lazima useparate yourself ama kile tunafanya.
Mm. Yeah.
So tuseme tuko pahali tuna chill tu, tumeenda kukula nyama, si ndio?
For mm. Mm. Mm.
And tumepiga picha, tukaseti background, tukaseti ngoma, all my enemies are suffering, si ndio?
For background. Mm. Mm. Mm.
Wanasema nimesota na sina do.
Yes, hakuna shida.
Mm.
Yes.
But ikikuwa at the same time tuamue like tunauza hizi ngodha, alafu hiyo ngoma inacheza, now it turns into copyright infringement.
Mm. Mm.
Nakumbuka, like if you're just chilling and you're not selling anything, it's okay.
Mm. You are enjoying.
But the minute so seme hata you come up with a clothing line, ukiseti the clothing line useti ngoma, una copyright infringe.
Mm. Na uite watu
Yes. So
wakuja kuona hiyo cloth line.
yeah, mnaichukuaje?
Like hebu weka.
For a country that is also struggling to like, to promote its own, like through royalties and stuff like that, eh? I'll take it like vile Dubai ili welcome the world. Kwanza ilijua like, oh, we have something to offer. For us to grow, let us be open to a lot of people, watutumie vile tunataka, then to set standards.
Mm.
And now it became like the go-to town in the capital. So for us to actually support, maybe for artists wanafaa kuwa maybe kuna zile avenues wanafaa tafute wakuwe strict nazo sana sana the boards itself. Majuzi hata board ya MCSK ni kama sijui ilikuwa, was it disbanded ama
Yeah.
Mm.
what happened? So kuna, as much as we are trying to have our artists earn from their craft, eh, kuna njia tena wanaweza kuwa wakienda mpaka you chase away more than watu waanze kuwa embrace, 'cause Kenya tuna struggle na hii kitu ya like we love foreign music, ama foreign artists, we prefer them, but we are shy on promoting our own.
Okay.
So can we start maybe to promote zile places wanaweza feel the love? 'Cause msee akishare kitu anaonyesha the love that ako nayo, na kuna watu wenye if you attach kitu music na kitu, kuna watu wenye kutafuta hiyo music. Kama mimi nikisikiza music inanikumbushanga it's a certain place, certain time, na it's embedded kwa nini, kwa memory yangu with a certain nini. So ukiona hiyo, ukiona a certain post na nini, it's also a way of marketing, and that's how I'm seeing it.
Okay.
Mm.
Okay.
Kwa social media platforms.
I think that's hakuna kitu ingine ya kuongezea hapo apart from like maybe also separating the corporates and individuals.
Yeah.
Kitu kipostiwa na a big corporate company and then hapo bila your permission, then maybe you can start following it up.
Yes.
But ikiwa tu ni raia tu za kawaida, I think a big example would be something like Vitu happen na hata majuu, tuseme group ka kina De La Soul. Kina De La Soul as themselves hawangekuwa so much caught up in their sampling kama wangekuwa attached to inaitwaje, ile nini ilikuwa?
Tommy Boy.
Tommy Boy.
Yes.
If you want, 'cause other artists were doing the same thing, walikuwa na sample nini nini, but they were okay. They just asked for permission. But as long as kuna a big corporate company attached na haukuuliza, because sometimes when you ask, si lazima ikue payment involved at all times.
Yes.
It's about respect. Kuna maartist ka kina Luther Vandross, ukienda kusample ngoma yao wajulishe, the only thing they will tell you is don't cuss in the songs or don't do this. But once you use it without letting them know, then ukipatikana hapo, it's your fault. Juu mse atachukua 100%. Huyu mse huitwa Sting. Sting alichukua 100% ya kale kamse huitwa Blueface, one of these young motherfuckers.
Oh.
Mse alienda kaa anazusha. Ambiwa, zi ulitumia hii sample
Oh.
I was thinking you.
Kusema hata Thong Song pia nani, mse yo at hiyo Living La Vida Loca, hiyo part moja ilifanya huyo mse alichukua big chunk ya hiyo ngoma ya Thong Song.
ile sample ya Nas. Mtu anachukua 100%. Big chunks, ndio?
Yes.
Wakina nani? Peter Gunz na huyu huitwa nani? Peter Gunz na ule best yake.
Lotarik.
Lotarik. One Uptown, ile Uptown baby. Hakuna kitu waliget kutoka kwa hiyo ngoma.
Na walikuwa wamesample nani?
100%.
Ilikuwa nani?
Walisample mzee fulani.
Cause pia 60% ya ile ngoma ya ilikuwa ni Burna Boy, ali 60% iliendea Toni Braxton, eh?
Toni Braxton, eh.
Yeah.
So
So but nini, Robo wanaichukaje?
Yeah, kwanza nikianza hiyo ya nini, unakumbuka ile theme song ya World Cup ya Shakira, ile Zamina Mina, eh.
'Cause Yes. Waka waka.
Kwa ile interview ye mwenyewe alisema ati alikuwa anatembea alafu akasikia ikamhit.
Then it hit me. Yeah.
But Afrika alimfinya. But come kwa hii story na look at it two ways, eh. Kuna the artist na wengi wa maartist, tuseme naangalia locally, wana struggle na all that, na kuna maybe let's say content creators, eh.
Yes.
It can be a win-win for everyone, 'cause unajua shida artist already wana assume huyu jamaa content creator anaitumia na make dough.
Both of them. Ana make dough.
Na saa ingine it can be true, it can be false, but the more people ukiwa na ngoma, si ujuaje ngoma imehit? Juu utaiona dem fulani ameidance, dem mwingine ameidance, na pia unaangalia length iwagi hata the full song, si ndio?
Yeah, siku hizi
Alafu kuna ile ngoma inacheza watu wanaidance mpaka inakuwa watu wana compete country versus country, unaona?
Yes.
It gives you fame. Ikisha kupropel. I think watu wengi wale wana make do Kenya sahii ina come through watu wengine, especially content kuizitumia online, alafu inakuwa jina. So na in fact unapush watu wengi waitumie so that hiyo ngoma inakuwa inapendwa. Concert ikikuwa unaitwa, kukiwa na function unaitwa, unaona? Unlike we restrict, bro, watu wataisikia wapi? Unaona? So it's important, but ikifika kwa corporate, corporates wakiwa road shows au cheze hizi ngoma, kwa sababu wameenda wakalipia inaitwaje ile license ile ya nini,
Prisk.
MCSK.
so watu enda na hiyo, so watu ukishailipia you can use that music, so unaicheza. So mtu akishoot saa for TV ama news na ngoma yako inacheza na kwa background ni corporate, utaenda kuwasue? Hauwezi, cause already walishalipa MCSK na watu walipa do kidogo. Wewe ngoma unafungoje company kichukua as their theme song, vile Coke uchukua mangoma mob zinakuwa na FIFA, zinakuwa theme song za World Cup and all that. Hapo ndo unaweza make do mob. Na hiyo ndo inoda ngoma yako ikuwe ichukuliwe kaa theme song. Pia ikuwe lazima ngoma either walikucommission ama ni ngoma pia ina hit.
Yes.
Una kama sasa wasanii wengi wanafaa wajiposition for next year Africa Cup of Nations ina come, hao watu wata need ngoma mob zi push the tournament, na ngoma yako utatoa alafu useme hakuna kuchezwa, ni media house pekee wanaicheza. Ah, hakuna mtu anaitambua, but the more itachezwa chezwa huku watu wanaidance to it nini, utapata hizo opportunity.
Yeah.
So wasanii tu wanafaa kuwa tu clever enough, flexible, cause kama ni a big company wata use that music, wata use in any way ku boost their sales.
Flexible.
That is kitu uta negotiate na utapewa do poa. But kama tu ni Somebody tu hapo
Yeah.
Mm.
aka small time mtu anauza mangepa zake sana,
Mm.
Yeah, 'cause
anaonyesha ngepa anauza, so unampeleka kotini for what?
wanabonga juu hiyo shit, wanabonga juu hiyo story ya kuuza ngepa, 'cause when I look at this story, I look at it, kuna kitu Zaka amebonga juu ya corporate.
Mm. Mm.
So what's going to happen is Coca-Cola waki advertise, they'll never hata siti ngoma yako, understand?
Mm.
But sa mistake ni Coca-Cola waamue that wacha wapatie Ian hiyo ad advertise, alafu Ian make mistake, afungue Coke, alafu andike #ad, alafu akunywe, alafu acheze ngoma yako.
Mm. Mm. Mm.
So asa watataka kulipwa, unacheki? That's where yo unasikia msana bonga jia.
Mm. Mm.
And to me, to a certain level, I know we are fighting for copyrights, but nafeel kuna utiaji, kuna utiaji hapo, unacheki?
Mm. Mm.
Hata especially ukiangalia origins za hip hop US, before samples zikuwe samples, they had to let the industry grow.
Mm. Mm.
Najua pia kuna hiyo level ya kitambo wase walikuwa na sample tu, alafu ikakuwa, so ikikuwa ni hiyo that level of nini, 'cause tukiendelea na hii mse utanotice that's what anasema, like any commercial whatever.
Mm. Yeah. Mm. Mm.
So now mimi nafaa kuworry juu ya mse fulani maybe who's going to make 50,000 shillings from the whole project.
Mm.
Nafaa kuworry mpaka nimpeleke kotini juu maybe aliangukia chance ya kuadvertise.
Mm.
Let's say, I'll even go as far as saying Samsung, a big company like Samsung.
Mm.
I think kuna ile design nafeel niko mtiaji.
Mm.
Ingekuwa ni Samsung wenyewe on au wenyewe ndio wameamua kudo hiyo kitu, that's a whole other thing.
Mm.
But ikiwa ni ka influencer kame run out of ideas na anapenda ngoma yangu, akaamua kuiput kupush tu nini, 'cause I feel like there's a very simple solution to the whole thing.
Mm. Mm.
But wacha tusikize huu buda kidogo.
And basically that amounts to copyright infringement. And as Mariam said, we've done enough cases on this aspect. I did the Nonini case versus Brian Mutinda, and as you saw, he was awarded 4 million by the court, and the appeal also upheld that decision.
Yes, you presented.
We also did, we just recently in December 17th, we got another judgment in a Douglas Givetti case, where Douglas Givetti was awarded 3 million for someone who actually did a remake of his song without his license. So it basically depends on the use. If the use is commercial in nature, if you're using it to advertise, to make money, for your capitalistic gains, then that is where the infringement happens. And
SKO, if you're using it for infringement.
For capitalistic gains.
Alafu hapo nasema that maybe good luck to her, say, 'cause maybe that's the point where now you lose me and I go back to just listening to my, if I know I can post Jay-Z's gangster shit
Yeah.
Mm.
and I'm not going to get sued, I'll use Jay-Z's gangster shit and advertise anything.
So yep, yeah, use Jay-Z and then
I can advertise Samsung, I can advertise what, 'cause I feel like kuna level ingine saa ni utiaji.
yeah. Mm.
Yes, I know we are fighting for our rights, but when it reaches this to people making 50,000 shillings, 100,000, and him say maybe hii deal moja inaenda kuchange life yake, but because na feel kama ngoma yangu ndio imefanya, 'cause nini, mi naweza sema like to all these people out here, just make yourself safe, just use foreign music.
Yeah, 'cause mm. Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Fuck it, just use foreign music, and mtu asikwambie sijui nini ama nini.
Yeah.
But if I can use Rihanna's song, 'cause it's not the song that's selling the thing, it's me, maybe I like the song, 'cause kuna kuwaga na hiyo mistake that we make, you love a song so much.
Mm. It's me. Mm.
I think
That you want to associate it with everything you're doing.
kuna msee moja alisema ati when I love a song, ati I played so much that the singer has to come up and ask for water. Nacheki hiyo kumaanisha tu, so unaweza kuwa una promote umeido innocently, like you want to promote nini, you like the artist, but since now the artist is you only looking for scraps, I think, because I understand the whole copyright thing, but we are in the digital world, and in the digital world sometimes we want to attach ngoma to a memory, because hiyo inaweza happen, hiyo mistake inaweza happen, ile nimepiga photo, nimeshikilia kitu, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Alafu ni advertise, nicheze ngoma yako, so nataka kwenda kusue that company, unisue.
Because of a post that you made.
So the market is, first of all, the market is too small for that.
Mi nasema I think the key.
Number two, corporates wakiona hivyo pia wataanza kuavoid kufanya hizi vitu, which means we are losing money.
Yeah.
Number three, ule mse alikuwa anaenda kuwin tenda ya 50K, i uplift lifestyle yake kidogo to the point where maybe they can afford to come to your concert, which means at the end of the day kuna do kiasi ingekukujia. But sa ukisuppress hiyo market ikwe ndogo to the point where people don't have buying power, then who is going to come to your shows? So at the end of the day, like, it's a balancing act. Watu wanafaa tu kubalance In a way.
So because actually hata ukiangalia ngoma ya nani, I'm sure kulikuwa na a lot of controversy around it. Mejja goes the studio na Femi One. But who makes it blow? Azziad.
Yes.
Tawezana na so tuseme now flash forward, nani, Azziad alienda njia zake na nini, but if they were supposed to, can Azziad now perform that song?
Dance it.
No, she can only dance it, but nani ataitwa perform? Because it's a big hit. Majuzi nilicheki nani akiperform kwa ile nini, Femi One.
Yeah, of course ni Mejja still. Ni Mejja na Femi One.
Nilicheki Femi One hata ile time aliita Kafan on stage to do Mejja's verse, and it's still a banger. Because yes, nani, it made nani big, but it took nothing from you as an artist, because huyu influencer ameitumia once, can never perform that song. Hata kuwe na platform yenye Safaricom itataka mtu akama perform, ikaenda hezi ita Azziad dance, wataita Mejja au Mafemi One. So as much as maybe we are trying to push a lot music ya Kenya ikuwe accepted, because even these big companies go like, okay, now inakaa, because when you push something, you're trying to create a pattern, an algorithm, like, oh, so you don't want to hashtag the Nigerians, you don't want to hashtag. Alafu unajua tu ma corporate, they just go with whatever is nini, wataona, oh, okay, you're gravitating towards this, can we also now start using the artist to promote our stuff?
Yeah.
Mi naona itafika hiyo level, because Nigeria kama watu wako petty, I understand, because pale music yao that's a business, that's a business. No, ame put, yes.
But that's not a reason pia Kenya ni business. I think mi kile naiangalia from perspective of who has used it. If it's the company itself directly, I have a problem. If it's the company via a third party, of course saizi kampuni yote itatumia ngoma ya Kenya ni dam. Unacheki? Why? Because you're going to get sued. But I'll always look at, kuna hii shit moja KRS-One alikuwa anasema. Ushaisikia kile KRS-One akisema like, any artist anywhere in the world, you can sample my whole database for free. Unacheki? But nikisikiaga KRS-One kwa ad ya Sprite, najuaga amelipwa na Sprite. But akibonga juu ya artist, like we ukiamua leo as a hip hop artist kusample KRS, you can record akisema anyone can sample his music for free, si ndio? Why? Because KRS anajua kuna hii music inaweza saidia huyu, lakini hao washafika. So watu washafika, yes, there's a problem. You can do that. You can sue the Safaricoms and even the Samsungs of this world. But to sue these small creators, creatives, that's where I have a problem with. Like even kuna time ingine mu worry nikionaga comedian on Instagram ametumia ngoma. Nasemaga, just don't do it. I think it's also time for our macomedians kujua hivyo. Just don't do it. I know you love the song, but just don't do it. Kuna time nilikuwa na worry sana Joe Boy, because you do a very good jokes, but kuna time yeye kaka ngoma even for a few seconds. Anaitwa nani? Julius Wololo. Atakameka, and you know it's, you know, he loves the song, he's promoting the song. Mi kuna ngoma mob nimelearn through hizo maskits za wase. Nasikia ngoma niko like, ah, let me go listen.
Yeah.
But people don't see that you're also marketing the song. So kama itakuwa ni lawsuit after lawsuit after lawsuit, inakuanga ni ile ambulance chasers, yes? I feel like ni ambulance chasing, and ikifika that level, I'm there for my peace of mind. Let me put some Bob Marley, let me put some Dennis Brown, let me put some Jay-Z, let me put some, and now I miss out on all the Kenyan artists that would never sue me. You understand? So it creates that thing where msata una umeseti ngoma ya Bob anashindwa kwa nini? Because hautaki, because pia the higher unaenda, the cooler it becomes. Najua saizi mse kama Bien, tuseme Bien angekuwa si musician, he can't just put any song even if he likes the song. Understand? Yeah, but now this goes as far as asi Nyashinski amepatiwa yo advertise, inaitwa nini hii brand, Hennessy. Si Nyashinski alikuwa si Johnnie Walker. So Nyashinski tuseme anapenda ngoma ingine ya Kenya, you see now he can't post a promoting ngoma anapenda. And you might find Nyashinski go like, I want to promote this artist, but as soon as ame seti hapo, now this artist won't see Nyashinski is promoting his song. Itakuwa like, let me sue this motherfucker. You know why? Because he has money and Johnnie Walker has money. So what does that do? To me, it ends up being counterproductive because now everyone is on high alert.
Nikiguza hii kitu nitakuwa sued, nikiguza hii nitakuwa sued, inakuwa counterproductive. But I understand ukiamka asubuhi upate Safaricom ametumia your money.
Yeah.
How much does the Safaricom CEO earn? 280 million. I want my money.
Mm.
Acheki. So but small creatives, I don't know, but that's just me, man. I feel like
Kuna hizi ngoma waga zinaleta zinakam na madance routine. Kama kuna ingine ilikuwa big time,
Dance challenge.
Yeah, my dance challenge, yes.
Ilondolose, mnakumbuka hiyo ngoma?
Mm.
Yeah.
So jamaa, I think Jerusalema, sijui ni airline ya Australia ama ni wapi, kuna vile ni kama walitumia kuadvertise airline, sikumbuki hiyo story poa, but alianza kusu, alisue na alianza niyo hiyo
Jerusalema.
Airline.
company akisue, ikakuwa ni anyone in the world asitumie hiyo ngoma.
Mm. Mm.
Ni ngoma ilikuwa hit na watu, kuna watu walikuwa na explain hawatumii kumarket hata nini zao, it was just a routine.
Mm. Mm.
Yes.
So unapata watu wa an airline, watu wa camp, it was all over, kila ilikuwa mashule, everyone was doing it.
Yes.
Na nikakumbuka kuna msanii wa US who, nice guy, kuna ngoma yake pia ilikuwa worldwide hivyo, na yeye akakuwa isu na ulikuwa niliingia, nakumbuka nikiingia, one of the reasons msema American Airlines ndio ilikuwa the funkiest.
Mm. Mm.
Nakumbuka kwa hiyo flight watu wana dance, kila mtu, ma student, cabin crew, everybody was dancing to that song.
Mm.
But sasa kama mtu ana shoot video ama hata ni crew waweke, hawatasema ati hiyo airline walikuwa wanatumia ngoma yao kujimarket.
Mm. Mm. Mm.
Kwa
Mm.
Yeah.
zingine ni kitu tu ina come na trend and people use it, unaona?
Mm.
Iko Nini, najua mwaka ni mpya lakini injili ni ile ile, Lemfi. So kama uko US, uko UK, uko Canada ama uko the UAE na unatry kutuma do Kenya, baki umechangamka, ingia Lemfi, utabaki umepata the most competitive rates. Lakini apart from that, on your first transaction ya $100 or more utapata a $20 sign up reward. So unangoja nini? Baki umechangamka, chap chap, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini.
But
Yeah, so kulikuwa na hiyo story, ilikuwa ni vile umesema, ilikuwa ni in 2021 Warner Music Group representing Master KG demanded license fees from various organizations including commercial airlines and other companies that used the song in Jerusalema Challenge videos for promotional purposes. Alafu ikakuwa ni Warner nini sought royalties from entities that use the song for commercial advertising, though they noted that videos from hospitals, nurses and police were generally safe from legal action. But hii ya Kenya niko sure hata ukishoot direct from Kenyatta Hosi, Kenyatta Hosi inaweza end up ikisuiwa, unacheki. Then ikakuwa ni there is a alafu pia uona ni mwenyewe si alienda paki. There's a distinct legal dispute in 2025 where Fiji Airways sued charterers over 3.16 million payment for a flight to a Jerusalem. Ah, it's okay. Hapo ni nini?
Mm.
Wame nini? But kuna hiyo story. So I don't know, man. I don't know if this is productive or counterproductive, but I feel tukifika kwa level ya social media, it's counterproductive considering that radio stations were playing music without paying royalties, and they still do.
Mm.
Unajua hivyo? Most radio stations still do that shit.
Mm. Yeah.
So for you to start suing, because hiyo pia ni commercial, unajua hivyo, wasiusahau that when a radio is playing that, that's commercial.
Mm.
The reason why people are listening to that radio station is because of the music.
Yeah, that's commercial.
Kuna hii story, ama boxer wawili, kuna Wekelea Mawe.
Mm.
Wekelea Mawe mbavu amesema ametoa rate card yake, which is okay, I
Mm.
Yes.
support him. Unajua sutaka we win, eh? Na especially watu wanatoka hizi background zetu, tunataka we all win, but opportunity unaweza kafunga, unafuji kafunge, but kuna kitu watu wajuagi, power ya media.
Mm.
Unaona, media ina kusell, unajua, na which includes now social media. Kuna mali nimeona nikaona ameandika mapodcaster nani wakitaka kumuinterview lazima
Mm. Mm.
25K.
wamkanje 25K.
Mm.
So nashindwa, this guy anasahau kitu imemfanya kakua jina ni gani.
Mm. Mm.
Ni everyone including us and everyone else
Mm.
Ka hiyo podcast ya nani, podcast ya nani ilimsaidia sana,
talking and posting about him. Ile ya nani, ya
Obina.
ya Obina.
Obinna, posting and talking about without hii hype yote anasikia kwa watu. Ingekuwa, in fact mimi ningekuwa yeye, ningekuwa nishakuwa na mtu wangu nikamwambia neje, hebu niandikie podcast ka 50 top Kenya, then nikuwe na make sure every 2 days nimeattend one podcast every 2 days, na nitafute vile naweza ingia pia the other media houses.
Mm. Mm.
Cause ina kubuild.
Yeah.
Unaona huyu jamaa ata make whatever, kama ana make do ama unajua hizo assumption, whatever kata make kama ata make, we itazidi kukupull, kukuboi juu, cause already watu wataona hii hype, and now you target corporates to come in and hata wacha corporate, hata individuals. So fight hiyo already watu wengi wame come through, na watu wame come through kuisponsor. Kwa nini hata hiyo fight iko kwanza?
Hype.
Kwa nini? Juu ya hype, people talking
Hype.
Yes.
about that fight. So wewe kila watu wakiamua kuchapa na blackout, watu wasiongelee hiyo fight, nobody talks about what will happen.
Hiyo nini for nani? For nani ni tricky for he has to win the fight.
Yeah.
Anaitwa nani?
Wekelea.
Wekelea
Mbavu destroyer.
Wekelea Mbavu Destroyer.
Mbavu the destroyer, yeah.
Yeah.
Majembe can afford to lose the fight. Majembe akilose, career itaisha.
Mm.
Nani career itaisha cause unajua like wasa expect ashinde. Cause Majembe hata akiongea, "Hey, mimi nitapiga wewe." Kuliche kile ingine, bwana umesema utachukua huyu msichana wangu. Ulicheck hiyo video?
Mm.
Utachukua huyu msichana wangu. So Majembe iko na nini, but pia nani na understand. Najua one minute umesota, uko pahali hakuna deal, the next minute all these people want to advertise with you. So maybe you might feel like you don't need everyone else, you're already known enough. So I think yeye ana feel kama saizi uko known enough, but you are known just kama ile raya ingine. Unako ile hii ni ngumi inaitwa Sugunyo.
Sugunyo.
Gunya.
Sugunyo.
Uchiki after chapwe wasa alikuwa like ah.
Mm.
Madonga. Iko inaitwa Madonga.
But if you can talk like that and back it up, mse atakuwa akishinda hiyo fight
Madonge.
Mm.
ataendelea kuwa mdosi sasa. Kwa sasa kila mtu atataka kumchallenge, wasa atataka kumchallenge because his fights will be selling, si ndio?
Mm.
And he make a lot of money. But if he's whooped, and right now everything points at ile raya kumtandika jo. Ile raya ni boxer.
Mm.
Ye unajua every time kimoja akipiga tizi ni akiwekelewa tu mawe.
Mm.
So sijamuona alafu akifight naonaga ana apunch kama boxer, ana punch kama sisi. Unajua hiyo ya hivi.
Mm. Mm.
Kwa hivi angalia vile umejiacha open jo.
Anarusha. Mm.
Yeah, jo hii ni ile.
Unajua kuna kitu moja boy anasahau kwa blow. Hizi punch zote za shingo kuendelea chini hazicount.
Hazihesabiwi.
Mm.
Hizo za kupigwe mbavu, ikutoe pumzi, ujiseti sura vizuri, hiyo ni blow point, blow point.
Ujiseti. Eh. Mm.
Mawe yanaekelewa kwa mgongo, kwa kifua, kwa mabega, but haiweki kwa sura.
Mm.
Na sura ndo unafu protect, unaona?
Mm.
Yes.
But kwa hiyo issue yake ya red card, kuna ile story ya kitambo mwafu nakumbuka vile ma corporate zilitake advantage ya watu.
Yes.
Mm.
Atiwe ama watu wanoga ma event organizers.
Mm.
Atiwe kama event itakuwa na watu 50,000, tunakulipa na exposure.
Mm. Mm.
Hii si hivyo. This is totally different.
Mm.
Because already hizi podcast na nini already ziko exposed.
Mm.
Already ziko na listeners, viewers and all that.
Mm. Mm.
So ni ku create tu hype towards your fight. Mi kitaka kufanya kitu sahi, I think ndachukua
Mm.
Mm.
podcast zote, media house nitake kuenda kupromote.
Mm.
That's why deliberately unaona failure ni gani?
Mm.
Nani akitaka kufight, tupate jina boxer moja, Floyd.
Floyd. Mm.
Yes.
Si kuna, thank you Zach. Kuna vita bigi na kam ya Floyd na nani?
Manny Pacquiao.
Na Manny Pacquiao.
Mm.
Very very big. Wakikaa huko waseme no anything to do with media, who will know about the fight? Ina need ihaipiwe na deliberately mtu kwa mna kitu into a media plan.
Mm. Mm.
Your media plan ina outlay utaenda kwa media house gani na gani na gani na nini utakuwa unasema kwa hizo media house.
Mm.
Ndio ukienda media house ni kilami mingi, maybe kama ule boy wetu yake kilami mingi, unajua unaenda kusema nini huko usichome.
Yes.
Ukikamile unaweza mix kama iko nini unakam unapiga mix.
Mm.
Alafu unajua audience yako ni gani kwa hii na hii na hii. It's called a media plan kazuri na una go through nayo. Ukiitisha press conference, kwani utasema watu wa podcast wasikuje kwa press conference? Si watakam?
Mm.
Hautazuia watu wa podcast na nini kukam kucover event.
Event.
Hautaambia media house ati wanataka kuinterview juu ya upcoming wakulipe ndo wakam. Watakwambia acha tuka interview maplayer wa Gor Mataska kwa kiwanja, we baki na unaona.
Mm.
So that aspect inamuuza. Unaona, when you come to dealing with the media, unafocus strategic. Kuwa na a strategic media a campaign ile itakuhelp kuku propel. Lakini ukianza kuwekea maukuta, hizo mawe zitakuangukia vibaya.
Sikia ni raya.
Huyu ndio ulisema ukinipiga utachukua, si ndio? Huyu. Sawa.
Na kuongoja my friend. Makosa umefanya, makosa ya kwanza kusema utanipiga unachukua yeye. Ingine ukasema Alfayo ni manzi yangu. Umesema Alfayo ni manzi yangu. Wewe pia nataka nikupige ujue ni manzi yangu wangapi? Manzi yangu watatu. Huyu ni wa kwanza, Alfayo wa pili ndio wa tatu. Utajua ujue ndugu. Mimi Kenya kupiga ni masaa my friend. Time tu my friend, masaa. Na nikipata takupiga mpaka ushtuke. Utajua ujue.
Hii raya inakuwaga boxer, umechikita ikimthreaten inachukua the boxer stance. Nani akithreaten achukuagi hiyo? Because yes, he boxer. So itakuwa very interesting fight.
Weka pia mambavu tusikie mambavu.
Let's wait and see.
Msaje pia si ni watu wa mambavu hapa chini ya
Okay,
Ye kuna kitu yeye husema apart from wekelea mawe kweli.
maji. Utafuta yake moja.
wacha nitafute mbavu.
Atacho juu ya mawe.
Yes, ni mamawe tu.
Kosa shida ya mbavu niyo. That's why nasema maybe, unajua, maybe mbavu anaweza kuwa na play ka fala. Maybe hii raya usiku jo inapiganga tizi zingine.
But unajua kuna mahali
Alafu anataka nani amu underestimate. I've also thought about that, that maybe yeah
but kuna mahali alichoma mwafa, akisema ati anapiga road ya 80 kilometer.
80 km, But hizo lazima uchoche, hizo si nile kuchocha zile unaambiwa say you can do the impossible. Si zile za nani za I make medicine sick.
I'm so
Yeah, so I guess hiyo mimi naweza kubali.
Za Muhammad Ali.
Yeah. Acha niangalie Mbavu Destroyer. Because yeye upost mob sana. Yeye hawezi kosa nini. So acha tucheki hii moja. Imevaa 11 hours ago ako kwa treadmill. Simuonagi akispa jo. Siku hizi naona tu akifanya kina treadmill. So sijui jo, sijui hapa iko kwa treadmill. Acha nitry kuona. 'Cause hapa alikuwa na the fake, nani, the fake, what is it called? Ila yeye inaitwa nini jo? Jason Derulo. Chikana Derulo jo alishout out raha yenyewe. Yeah jo, alishout out huyo msee akamwambia zile za congrats. Kwa sababu msee sijui alibuy ndai. Wasakaandika Kenya's Jason Derulo. So natry kutafuta video yake akibonga like his latest video 6 hours ago, bado anapiga tu mawe. Acha tuone.
Robo ukisikia kuna msee.
Sikizeni, sikizeni.
Jamaa ananiita manzi wake watatu, mimi, Budeng, Timhanga. Mimi ni goshodo wako watatu wewe msee. Ati sasa umekuwa msanii. Msanii ni hujui kuimba msee, unaimba imba ni. Kwanza ni blunder umemake. Boxers were never meant to be musician. Wewe unaimba imba nini kwanza wewe hapa? Mbavu zako, let me assure you one thing. Okay? This is now personal between me and you. Najua usikii kingoso, hii ni kati yangu mimi na wewe, na itakuwa ni mbaya.
Sikia yeye anajua speaking Manita Goshodo.
So ameachana na mawe sasa.
Goshodo.
Yeah, hiyo raia imedumbaka zile za kijaka za ngodho lauto.
Ati boxers were not meant to be musicians, but one of them
Musician.
Musicians, yes.
is going to face the music.
Yeah, umeamua kujichocha.
Kuna mwenye ata dance,
Yeah. Goshodo. Hiyo ni vile unaita madem jo.
eh? Oh, hey, ati goshodo.
Hizi shang za siku hizi jo, skip up jo.
Eh?
Mi wacha nibaki na zangu. Burungo zangu lazima ziwake.
Na maburungo zako.
Hiyo burungo zangu zina.
Cheki. Ian, kasoja zaka kishatandikwa na midlife crisis.
Eh.
Takuja jua huyo Goshodo alinipatia burungu.